Ya elimu katika kaunti ya Migori imeshirikiana na mamlaka ya mafunzo ya kiufundi TVET kuboresha hali ya masomo na usimamizi wa vituo vya mafunzo ya ufundi. Katika ushirikiano huo, mameneja wa taasisi za kiufundi na bodi wamepewa mafunzo kuhusu usimamizi mzuri wa taasisi hizo. Mkurugenzi anayesimamia hamasa katika mamlaka ya mafunzo ya kiufundi Bibiana Otieno amesema wanafunzi katika taasisi hizo hawajaweza kupata mafunzo bora kwa sababu ya ujuzi duni wa usimamizi na ukosefu wa walimu. Otieno alisema mamlaka hiyo inafanya kazi pamoja na kaunti kama vile Migori ili kukabiliana na changamoto ambazo zimekuwa zikidhoofisha shughuli za masomo katika taasisi hizo za kiufundi. Mkurugenzi wa TVET kanda ya Nyanza, Susan Debe, amesema kuwa watahakikisha kuwa taasisi zote zinazoendeshwa na serikali ya kaunti ziko katika viwango vya kusaidia.
We have now moved from conventional. There are challenges at the Vocational Training Center. They are lacking adequate trainers, they are lacking adequate equipments. So this capacity building has come at the right time, where the county government has to come in and support this institution to put in the right structure so that now they can embrace competency-based education and training.
Previous years, TVET institutions did not have the right equipments for training, but the government of Kenya has been trying. If you look at our technical vocational colleges, the government has been supplying them with equipments. And if you come to vocational training centers, we have the county governments that has been so much trying to improve by supplying equipments and other resources.
Even through the process of disbursing the bursaries to VTECs themselves, which in our case we have made to be online, is to respond to that need by advocating for a curriculum change or a curriculum augmentation, so that in addition to those skills that we are already providing, that we try to change the conversation.